E bana, jana Mbosso amekaa muda mrefu sana hajaja kwenye game. Yaani Mbosso baada ya kuresign WCB, jana akaposti kitu. Akasema pengine kuna changamoto unapitia ambazo hata rafiki zako, ndugu zako, mpenzi wako, wazazi wako, watoto wako ama familia yako kwa ujumla hawazifahamu. Umechagua kupambana bila wao kuwatia unyonge. Trust me, hilo litapita na kila kitu kitakuwa sawa. Hili ni fumbo kubwa sana kwa Mbosso. Hili ni fumbo ambalo Mbosso kaliposti. Lina maana yake kubwa sana. Mbosso baada ya kutoka WCB, miezi sasa tunazungumza, sasa miezi miwili imepita, hajatoa ngoma, akaarchive posti zote. Posti zote kaarchive. Si ndio? Hajatoa ngoma, hajafanya kazi yoyote. Kwanza before ya kuzungumza hiko, posti ya Mbosso inaeleza vitu vingi sana. Of course inawezekana anapitia changamoto kubwa, watu hawajui, lakini kama umezaliwa kuwa mwanaume au mpambanaji huo wa kike wa kiume, hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana. Mimi najua Mbosso anajiandaa kurudi kwenye game. Soon tutamsikia Mbosso. Lebo zina changamoto zake. Utapunguza support, promo itapungua. Kama ulivyokuwa unapewa promo zamani itapungua. Unaanza kujitafuta mwenyewe. Umetoka kwenye maisha, umeingia kwenye maisha magumu ambayo yanahitaji upambanaji. Kuhitaji upambanaji, lazima tuone utofauti. So Mbosso alivyotoka WCB, nini ambacho tunasubiri? Tunasubiri utofauti wa Mbosso. Nimeangalia baadhi ya klipu nyingi sana Mbosso anaposti kwenye YouTube yake. Anafanya sana mazoezi ya live. Anafanya sana mazoezi ya kuimba live. Ukienda kwenye YouTube yake, clip ambazo zinasambaza Mbosso anafanya mazoezi ya kuimba live. Anajitengeneza kimuziki. Tunachosubiri sisi ni sound ya tofauti kutoka kwa Mbosso.
Iwe kwenye furaha nyakati ngumu, penzi ni mara nishuke fumu, nimekupenda we aski majinunu.
My brother Mbosso, sisi tunajua unajipanga kurudi kwenye muziki. Wewe ni miongoni mwa wasanii pendwa Tanzania. Kubali, kataa, huo ndio ukweli. Ukitaja wasanii waandishi wanaojua kuandika, Harmonize, Mbosso, hao top 2. Wasanii wenye uandishi bora, Mbosso, Harmonize. Kubali, kataa. Hizo listi nyingine utawataja wewe. Mbosso huwezi kumtoa top 3 ya wasanii waandishi. Tena Mbosso naweza nikumweka namba 1 kwa sababu kwanza anajua kuandika Kiswahili fasaha. Yaani Mbosso anaimba Kiswahili kile, anajua kutumia tafsida, anajua kuficha ukali wa maneno. Mbosso anaweza akaimba nyimbo nzima hajataja neno la Kiingereza hata moja, kaimba Kiswahili fasaha. Mbosso anaweza akaimba matusi kwenye wimbo, lakini anatumia tafsida, usijue kama ni tusi. Huyo ni Mbosso Khan Mushedede. Ni msanii ambaye kajaliwa talent kubwa mno ya kuimba. Ni msanii ambaye anajua kukitumia Kiswahili cha misamiati fasaha. Utawataja labda akina Mzee Yusufu, akina Mrisho Mpoto, ambao wanajua kutumia Kiswahili fasaha, tafsida, misamiati ya Kiswahili. Wasanii wengine wanaimba Kiswahili yani kama ni mkono ni mkono. So my brother, you are so talented. Yaani ukitaja wasanii ambao ni talented Tanzania, huwezi kuliondoa jina la Mshedede. Ukitaka kumsikiliza Mbosso, nenda kasikize verse ya mwisho tu alioimba before ya kuondoka WCB. Katika wimbo ameshirikishwa na Darasa kwenye album ya Darasa ya Take Away the Pain. Kasikilize verse ya Mbosso hapo. Alafu njoo comment kwenye hiki kipindi.
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio.
So tunamzungumzia msanii mwenye talent ambayo ni promising artist.
Yaani ni msanii ambaye leo hii ana uwezo wa kuwa top namba 1 Tanzania. Hiyo haina ubishi. Ni msanii ambaye anaweza kawa top namba 1 hapa nchini kama atapewa support na atazingatia kwenye quality ya muziki. Haina ubishi bro. So my brother, tunajua unajipanga. Tunachosubiri sisi ubora wa kazi, quality kubwa, hiyo ndio tunachosubiri. Of course kwenye lebo kuna changamoto, talent yako ni kubwa sana, lakini Mbosso sio msanii ambaye tunamzungumza kafanya vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania. Tunazungumza labda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, ama mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili. Mbosso msanii mkubwa. Wewe ni promising artist. Ni wasanii ambao sisi baada ya miaka mitano mingapi tunategemea muwe wasanii wakubwa sana kuwakilisha Tanzania. Tutaacha kuwataja wasanii wale wale akina Diamond. So my brother, you have that chance bro. Hiyo nafasi unayo, na tunachosubiri ni muziki wako wenye quality kubwa. Mimi sina doubt kabisa na Mbosso. Yaani katika wasanii sina doubt nao. Ni Mbosso. Mimi doubt yangu tu, bro, unatakiwa ufanye muziki wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania, katika kitu ambacho kitakubeba. Zamani tulikuwa tunaona Diamond, kwa sababu Diamond fan base yake kubwa, kuna namna na kupush. Katika kitu ambacho sasa hivi unajitegemea solo artist, kitu ambacho kitakubeba my brother, muziki wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania. Sijui utafanyaje, it's up to you, kwa sababu wewe ni msanii. Mimi najaribu kukuambia ukweli kwa sababu uko kimya na unataka kurudi kwenye game. Nimeona posts zimeanza kuja, maana yake ni alarm, green light, Mbosso he is coming. Katika kitu ambacho tutasema Mbosso hukukosea kutoka WCB ni kufanya muziki wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania. Kama utatuletea ladha hii hii ya muziki, tutarudi pale pale. Mbosso, ulikuwa bado muda wa kutoka WCB. Trust me bro. Ukileta muziki wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania, tutasema hivi, WCB ilikuwa haikutendei haki. Ukileta ladha ile ile ya muziki, tutasema hivi, WCB na Diamond walikuwa wanakubeba kimuziki. So hiyo brother, kitu pekee kitakachokubeba ni muziki wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi najua ndo kitu ambacho kinakusumbua sana kichwa. Utakuja na sound ya namna gani? Utakuja na ladha ya muziki ya namna gani ambayo itakuja kuwafanya watu waseme yes, Mbosso, WCB ilikuwa haikutendei haki. WCB ilikuwa na kubania, WCB ilikuwa na kunyonya. Sijasema ulikuwa unanyonywa, natolea mfano. Ila ukija na saundi zile zile my brother, tutasema hivi, sasa ulikuwa na haja gani ya kutoka WCB? Tutasema sisi kulikuwa na haja gani ya wewe kutoka WCB? Maana hakuna kilichobadilika. Tunasubiri my brother, utuambie sisi tukusifie, au uambie Watanzania wakwambie hivi, ulikuwa na haja gani ya kutoka WCB? Kulikuwa na haja gani ya kukaa kimya muda wote huo? So bro, we're waiting for you. Yaani usije ukaona watu wamekaa wametulia, wanakusubiri. Mbosso, tumekumisi, tumekumisi. Njoo na kazi mbovu, utaona kama watakumisi tena. Yaani msanii akitoka WCB lazima apotee, zitaanza zile. So my brother, chonde chonde. Wewe ni msanii pendwa East Africa, sio Tanzania, Afrika Mashariki, msanii pendwa. Kama ni msanii pendwa, lazima wafanye Watanzania na wana East Africa na mashabiki zako wawe proud na wewe. Kuwa proud na wewe ni kufanya kazi zenye uzito, zenye quality, tu upgrade pale tulipokuwa WCB, tupandishe, twende juu zaidi my brother. Kitu ulicho miss wewe ni kimataifa. Bongo hakuna tunakudai. Hakuna hata kimoja tunakudai my brother. East Africa hakuna tunakudai. Tunakusubiri kwa hamu. Tuone Mbosso ana kitu gani kipya. Mbosso kaja na nini? Hata Diamond anakusubiri. Mbosso anapika nini? Mbona kakaa kimya anapika nini? That what we need bro.
Tunasubiri tuone kazi zako, kazi mpya baada ya kutoka WCB ni ipi? Hapo tutaanza kuzungumza na mashabiki zako watatembea kifua mbele. Otherwise watu watakutoa kwenye reli tu. So big shout out to my brother Mbosso, we're waiting for you. Nimeona umeanza kutease, unapost baadhi ya vitu, manake kwamba you are coming back. Bro, we're waiting for you. Wala hatuna muda wa kupoteza. Point ni hiyo hiyo. Aidha utuambie ulikosea kutoka WCB au tuambie ulikuwa sahihi kutoka WCB. Ukija na muziki wenye quality kubwa, tunasema WCB walikuwa wakutendee haki. Ukija na msaundi ile ile au chini ya ile, nasema Mbosso ulikuwa ustahili kutoka. Kulikuwa na haja gani uondoke WCB? So we were waiting for you, my brother. Tutazungumza hapa kwenye hiki kiti. Haya.